Tupo kwenye hii apartment ya kitajiri kabisa ambayo Festival Wine imetukutanisha hapa na content creators wengi sana na expensive comedians wenye followers wengi, wenye kumiliki magari na nini. Hapa namzungumzia Mr. Mwanya naye tupige naye story hapa, atuelezea kwake kwenye ujio wake katika apartment hizi bwana. Bwana, kwaje Mr. Mwanya?
Shwari kwema.
Kaa.
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Yeah.
Gari yako umepakia wapi?
Gari yangu imepaki huko chini huko.
Eh bwana, hatari.
Noma kweli kweli.
Una kumbukumbu za mara kadhaa za sheli ulizoingia na gari yako?
Nimeingia mara tatu.
Tangu ununue? Unajazaga full tank ni?
Moja full tank, nyingine kawaida tu kwa sababu movement. Unajua mimi natembea kulingana na sababu. Sababu kama ni za msingi na natoka, lakini kama hamna sababu ya msingi sitoki. Kwa hiyo matumizi ni ya kawaida tu yani.
Sawa sawa. Ila mambo si yanaenda.
Mungu anasaidia.
Tuzo na nini? Of course nini na nyinyi wasanii bwana, vioo vya jamii. Nafikiri tutakuwa umeona alichokifanya Rayvanny baada ya kuposti kwamba yeye anajitoa kwenye zile tuzo kwa kuwapisha wengine, na anaendelea kuposti alivyopokea tuzo za nje na nini. Wewe kwa upande wako kama msanii unahisi nini, ni sawa kile kilichotokea alichokifanya Rayvanny?
Ni sawa, ni sawa.
Kiengo ipi?
Ni sawa kwa sababu tuzo ni zimekuja kwa ajili ya kumotivate wasanii kwamba waliofanya vizuri, I mean, wa be proud of na jitihada zao na uzuri wao, na wale ambao hawakufanya vizuri wa take lesson waweze kufanya poa. Sasa inapotokea mtu anafanya vizuri na apewe tuzo, kimsingi huwaga inakatisha tamaa na inaumiza. Rayvanny amefanya vizuri sana, I mean, nyakati hizi za karibuni tangu mwaka 2022 23, kiasi cha kwamba mataifa makubwa yameweza ku appreciate na kumpatia tuzo. Rayvanny ana tuzo kubwa sana, tuzo nyingi sana za international. Sasa linapokuja swala la ndani la kutopewa heshima yake na vipengele ambavyo yeye anastahili, ni sahihi, yani ni sahihi kususia, ni sahihi kwa upande wake, kwa sababu anaona kabisa kwamba ile respect ambayo ana deserve hapewi. Kwa hiyo hii sio kwamba eti inamtokea tu Rayvanny, hata wengi tu inawatokea. Mtu unafanya kazi lakini watu hawa appreciate, watu hawakunominate, watu hawakuweki sehemu yoyote, yani ni azifu kama hawakujui. Na sehemu nyingine kwenye mataifa mengine wanajivunia wewe ambaye so kwao. Kwa hiyo hiyo ni kawaida, na kwa maamuzi yao yeye yuko sahihi sana, yuko sahihi. Mimi namsupport yani.
Sawa sawa. Unataka kuniambia labda kwenye ile category angekuwepo Rayvanny, Harmonize, Diamond Platnumz na Alikiba tu.
Kwa maana angekuwepo Rayvanny.
Angekuwepo Rayvanny, Diamond Platnumz, Harmonize na Alikiba tu, tuwatoe Jimoni na Marioo.
Sasa kama yani ukiona vipengele vinahusisha watu wanne au watu wawili ulioongeza waweze wakaingia. Labda kama ungesema watu sita ndo wanaingia na hao watu wawili. Lakini ukisema watu wanne hapo wale hawaingii. Na ukisema watu watatu Rayvanny haingii, na ukisema watu wawili Harmonize haingii, na ukisema mtu mmoja ndio aingie, Diamond haingii.
Anaingia Alikiba, yaani kwamba wewe namba moja umempa Alikiba. Kwamba wewe namba moja umempa Alikiba.
Unataka kunipangia sasa au? Hivyo yani hivyo ni maoni yangu mimi, ni maoni yangu mimi, yes, lakini wote ambao wame be nominated tayari ni washindi. Kuto ku be nominated kabisa sasa hizo ndo zinakuwa sasa ndo yani dharau. Lakini ukisha be nominated kwamba katika wasanii sita bora Tanzania upo, basi hata kama ukikosa tuzo lakini you are the best. Haimaanishi kwamba eti ukikosa kwamba wewe ni loser, no.
Sawa sawa. Sawa, umetoka kwenye tuzo, lakini zile posti za umeposti umechukua tuzo za TMA au ama umeposti umechukua tuzo za nje ya Tanzania, Afrika Mashariki na nini, sio labda ni kukebehi labda kwamba tuzo za Tanzania labda ni ndogo kuliko zile.
Hapana. Sio kukebei, ila tu ni kuamsha kwamba watu ambao wanaziweka hizi tuzo lazima tujue na wao pia ni binadamu. Sometimes wanakosa, I mean, uchunguzi yakinifu, wanashindwa kuhusianisha vitu vizuri. Kuna mitizamo ambayo wanakuwa wanayo ya zamani, sio recently. Kwa hiyo wale ambao ni bora na wako confidently ni bora ndo waga wanainua sauti zao kwamba mimi bwana, mimi hamna kitu kama hicho, haiwezekani. Mbona mimi nimefanya haya makubwa na yana namba kubwa na nimeonekana pia kwenye mataifa makubwa, kwa nini hapa ndani? Yaani kama mimi nimeonekana Marekani, India, China, inakoje eti nisionekane Kigoma au Kazuramimba au sijui wapi Kisesa huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho Unaona kabisa yes, mtu ana haki ya ku challenge, na wao wanatakiwa wa take as a challenges, wasichukie na wala wasione kama kijana na kiburi. Wajue kabisa kuna sehemu wanatakiwa wahusianishe vitu vizuri ili ya mambo yasijitokeze.
Sahihi kabisa. Sawa, kwa mashabiki wanaopenda mziki mzuri, katikati hapo wameanza pia kumbeza Vanny Boy kumwambia hakuna hit song ambayo ametoa. Of course wewe ni msanii mwenzako kwenye sekta ya uimbaji Rayvanny hana hit song kweli?
Rayvanny noma, yani kwenye masuala ya mziki Rayvanny yani hakuna mtu ambaye asojua jamani. Yani kwenye ukweli tusemage tu na ukweli. Rayvanny tufuatilie hata namba zake. Yaani kama mtu utashindwa kubali kwa hivi unavyomuona, basi twende kwenye numbers. Rayvanny ana namba kubwa sana. Sawa. Rayvanny ana hits nyingi sana. Mavitu kama masensema haya manini, yani ni manyimbo ambayo yani anafanya vizuri sana. Ni hapa katikati pia tumeona ana support new generations kina Dayo, bado amefanya vizuri, sijui mwaka wangu, sijui ni tambe, bado ni maiti na anafanya vizuri. Kwa hiyo hao watu wanaosema huenda ndo wao tunasema opposers wa Rayvanny, wanampinga na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Leo kilichotuleta hapa ni Festival Wine. Siku kadhaa nyuma kulikuwa na Kizimkazi Festival. Content creators kule tumemwona Ndaro, tumemwona TX Dula na wengine ambao wameenda. Wakati wanaondoka pale wakasema kwamba itabidi tukirudi tukutane content creators wote tuwafundishe jinsi ya kuhitajika na kuitwa. Mr. Mwanya pia nao unafanya vizuri. Kwa nini hujahitajika?
Sasa hiyo issue ni kwa wao wakubwa, unajua. Tukisema tuanze kulichambua sasa ili swala kiundani zaidi, tunaweza tukajikuta wengine tunalia hadi machozi kwamba kwa nini mimi najitahidi kulipambana hili taifa afu siitwi. Sasa ndo tunakuja kwenye swala la muda na wakati. Lakini pia watu ambao wamewaita wao pia ni binadamu, wana mikakati yao, wana targets zao, wana malengo yao. Unajua kwamba kipindi hiki tunamhitaji huyu na huyu na huyu na huyu. Sio kwamba tusioitwa hatufanyi kitu, hatuonekani, sijui unanipata vizuri. Au sio kwamba walioitwa labda ndo wanafanya kitu na wanaonekana ndo wanafanya vizuri. No. Hii issue ipo zaidi kwao. Labda siku mkiwafanyia mahojiano hao watu, mkibahatika kukutana nao ndo mwaoji, mwa challenge kwamba kwa nini mmewaita hawa na kuna watu hawa hawa wanafanya vizuri hamjawaita. Huenda wana sababu zao ambazo zinaweza zikawa wazi kabisa. Ila si kwa upande wetu tulitamani, yani kwa mfano kama mimi nilitamani sana na mimi mwenyewe nitoe kipaji changu juu ya Bi Mkubwa kwamba yes, Bi Mkubwa umeupiga mwingi, iko hivi, Kizimkazi iko hivi na hivi, lakini sasa ndio hivyo, hujabi nominated, unafanyeje? Unaendelea na maisha yako ya kawaida. Swala lingine ni swala la wakati, the time being, wasipotuona kuna watu watakuja kutuona kwa sababu maisha yanaendelea, watu wanakuja, watu wanaondoka.
Sasa. Kwa stories za chini chini ambazo nimezisikia ni kwamba watu walihofia Mr. Mwanya unaweza ukamchamba ex wako mbele ya mama Mheshimiwa Rais, ukapiga madako hadharani.
Hamna, mimi nimekuwa nabadilika badilika sana, nimekuwa na content nyingi sana. Nikiwa uwanjani nitafanya content za uwanjani, nikiwa mbele ya Bi Mkubwa ni lazima uwe kiprotocol, ukiwa huko kwenye kumbi za starehe utafanya vya kumbi vya starehe, nikiwa kwa mfano kama hapa hii kwenye hizi apartment tunazungumza vitu vya wine na nini hivyo. Kwa hiyo nabadilika. Haimaanishi na sio sababu ya msingi kwamba eti ningechanganya content au ningechanganya mafaili. No. Ila tu mimi ninachoamini ni kwamba wana sababu zao wenyewe hao ambao wapo wenyewe vitengo, wana sababu zao hao, mkiwahoja hao ndio mtapata sababu ambazo ziko wazi.
Sawa sawa. Nimeona amemshambulia sana msanii wa Bad Nation wa Marioo ambaye nafikiri limezama jua moja, leo jua la pili linaenda kuzama, na 2025 wimbo umetoka na Marioo mmempitisha. Mashabiki wampokee vipi kwa kuwaaminisha kwamba jamani kitu?
Kuna ile point inafikaga kwamba mtu umjui, umfahamu, aje kuimba, aje kufanya chochote, hujui tabia zake, ni mchawi, ni jini, ni Freemason, hujui chochote kuhusiana na ule mtu. Lakini kuna mtu mmoja ambaye wewe unamwamini sana, akizungumza kwamba ule mtu ni mtu mzuri, basi imeshapita.
Okay.
Marioo kamwamini wewe nani sasa? Ni wewe nani? Yaani wewe utajaji nini sasa hapa?
Sure.
Kwa sasa ni Subra ametoa mziki wa kwanza huo, wameshirikiana na Marioo, ni mziki mzuri sana. Ni mziki mzuri sana, wanalalamika kwamba baby ampost na vitu kama hivyo. Ni mziki mzuri, yani watu ambao umeusikiza ule mziki ni mziki mzuri. Kwa hiyo kikubwa hapo ni time sasa. Yes, katoa ya kwanza, tumsikize ya pili, tumsikize ya tatu, ya nne, ya tano, then tutajiridhisha kwamba yes, huu usajili ulikuwa ni wenyewe au sio. Kama ilivyokuwa kwa Divoice. Kwamba yes, alivyosajiliwa tukasema ehe, akienda pale itakuwaje jamani? Kibao cha kwanza, kibao cha pili karuka, kachezea, kapigwa kibao, kakaa kwenye mstari, mwisho siku huyo hapo kweli kipaji safi. Kwa hiyo sasa hapo ni subra. Msanii mwenyewe anatakiwa ajue kabisa anadaiwa.
sio tu na Bad Nation.
Yeah.
Maana kwa akili za kibinadamu pale anaweza kusema Bad Nation wanamsajili, natakiwa ni wafurahi wale. Ah, sio wale.
Mashabiki.
Sio wale natakiwa sasa acheze sana mashabiki, sasa mashabiki wa kweli kabisa wafurahie kipaji chake.
Sawa sawa. Tumalizie kwa hivi hivi Anjella siku ile wakati anapewa gari na Zuchu, unajua angepokea Crown ingekuwa mnafanana barabarani unajua.
Kama angepokea?
Angekubali ile gari ya Crown kwa sababu yeye alichagua Subaru.
Ah, yeah, ilikopo apewe crown.
Ilikuwa kuna Crown na Subaru, yeye akachagua Subaru. Angechukua Crown ingekuwa mnafanana
Sasa crown ni yani crown gani sasa hiyo?
kama yako.
Ah, usiseme kama yangu, wewe crown yangu unajua.
Yako ina nini Mr. Mwanya?
Ah, wewe crown yangu ni noma. Crown yangu ni yaani mimi sitaki niseme thamani yake, lakini crown yangu mimi nafikiri ndio crown bora zaidi kwa sasa Tanzania.
Tofauti yake ina nini na clown zingine?
Okay.
Niamini mimi. Na ndio crown inauzwa pesa nyingi sana.
Wewe
Sio ya kawaida ile gari. Na kwenye simu unaweza ukaona kama ni gari tu ya kawaida, ila ukutana nayo live.
inabadilika au?
Ukutana live. Sababu ina mtindo wa kuinuka kwa tamia, sio nipata, ina mabata kibao, spoti, sijui nini, ma GPA, manini, mambo tu kibao. Kuna sehemu hiyo ukibonyeza inatoa maji na mapovu. Kuna sehemu ukibonyeza unatumia mtandao unakuwa ni bure. Kuna sehemu ukibonyeza inapaa, yani hivyo. Mbona vizuri.
Sasa pale kwa
Sasa zile crown zile za hizo za nini hizo, hayo majecha hayo wanaita majecha. Watu wa mjini wanaita majecha milioni 9, 8, 10.
Crown za kina Daru.
Sasa usimtaje Ndaro. Ndaro crown yake ni kali sana.
Ah.
Mwanya, unaamini kumiliki gari ni ushamba?
Kama atakusema
Kumiliki gari ni ushamba kwa media.
Yaani kumbuka unavyoongea kauli. Kwanza unakuwa umewagusa watu wengi sana. Sawa, umemgusa Bakhresa, umemgusa GSM, umemgusa bibi mkubwa, umemgusa waziri, sawa. Kwa hiyo usije ukaongea kauli yoyote ukifikiri unanisuspect mimi.
Hakika Ruben alisema kumiliki gari,
Sasa huyo mtu hana nywele, unaongea vitu gani sasa? Yaani eti leo hii mimi nianze kusema eti Ruben alisema kitu fulani ndio kije mimi nije nikitilie maanani kweli? Mtu hana nywele.
alisema kununua gari ni ushamba.
maana akili yani.
Ndio nakwambiaje siku nyingine kuwa makini na hivyo maswali yako mchwalo hivyo. Kuwa makini sana kwa sababu unaweza ukanishambulia mimi ukashambulia kundi lingine kubwa sana nyuma. Kumiliki gari ni ushamba. Haya, kuna mtu anamiliki gari sawa, ndo anatoa ajira au ndo bosi wa kampuni fulani. Hii kauli anaipokeaje? Sio vizuri.
Kale.
Ila tu kila mtu awe na malengo yake. Kwa mfano kama mimi sijaanza kujenga, nimeona nimiliki kwanza gari kwa sababu mimi nina routes nyingi sana. Nakuwa natoa pesa nyingi sana kwa hizi Bolt na nini. Kwa hiyo nimeona nianze kwanza na usafiri ili nifike maeneo kwa wakati, nichukue vibunda vyangu kwa wakati. The time being nitajenga nyumba yangu ya ndoto yangu kwa muda ambao utafika. Kwa mimi nimeona nianzie hapa. Kama kuna mtu ameona aanzie kwenye uwekezaji, sijui mashamba, sijui nyumba, sijui viwanja, sijui nguruwe, sijui wanawake, sijui yani kila mtu korosho, kahawa, vitu vingi, viko vingi vya kufanya. Kila mtu asambae sambae kulingana na anavyotaka yeye.
Mwisho kabisa Mr. Mwanya, ukipata nafasi ya kumwambia lolote anayesema kumiliki gari ni ushamba, una kipi cha kumweleza?
Yeye ndo mshamba, nitamwambia nini? Yeye ndo mshamba, yeye ndo mshamba, yani hajui chochote, kwanza hana hela.
Kwa hiyo unamwambia Hakika Ruben ni ushamba.
Yani huyu anataka nini kwani? Huyu mtangazaji anataka nini?
Sawa. Kuna content creator mwenzenu aliibiwa taa za gari. Nafikiri uliona. Wewe gari lako la park sehemu salama kweli? Eliudi yote vile na taa zake.
Nisikize vizuri, nisikize vizuri.
Unacheka
Okay.
Nisikize vizuri, sawa. Swala la wizi, sawa. Swala la wizi, sawa. Halina hodi, sawa. Na halina formula, sawa. Muda na wakati wote mtu unaibiwa, sawa. Na kama kuna kudondosha, yani kama kuna kuokota kwenye maisha lazima tujue kuna kudondosha. Kama kuna kupata kwenye maisha basi tujue kuna kupoteza. Kilichomtokea ndugu yetu ni bad luck kwake kwamba Yesu, watu ambao ni watu ambao wana nia ovu, watu wabaya wamemvamia, wamemchukulia vitu vyake, ni kitendo kibaya sana, sawa. Lakini kinatuletea picha, funzo kwamba tuwe vizuri na watu tunao wanaotuzunguka, kwa maana ya tusiwabanie, yani tusiwafungie vioo, tuishi nao vizuri, tumpata vizuri. Lakini pia kitu kingine pia security. Hakuna kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya kisasa kama ulinzi. Ndio maana watu wengi saizi wanaboresha nyenzo za ulinzi. Kuna ma electric fence, kuna cameras, kuna mambwa, acha haya mambo ya Iringa haya ukiyawekea nyama yanalala. Una Majerumani Shepherd. Yaani hizo ni means, ways tofauti tofauti za ulinzi.
Hii ni kuonesha kiasi gani kwamba ulinzi una umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yetu, kwa sababu tunatembea lakini hatujui maadui zetu wanatokea upande gani, kusini, kaskazini, mashariki, na ni muda gani wanakuja. Kwa hiyo mimi nimeteka funzo kwamba yes, niwe tu makini na mali zangu, lakini pia niishi tu vizuri na watu wote. Sometimes mtu unajua ukiishi naye vizuri anaweza kaona hata aibu kukufanyia ubaya kwamba naenda kumfanyia ubaya yule, lakini yani sioni chochote alichojichanganya kwenye maisha yangu. Kwa unakuta mtu mwingine hata kama alikuwa ana plan ya kukudhuru anagairisha.
Basi mpe pole Eliud basi.
Ah, nishampa pole. Afu sasa swali lishapita kwa sababu yeye mwenyewe kasha. Sasa yupo kwenye masuala ya suti. Labda tu suti ile, labda watu wa suti labda ndo wampambanie sasa apate suti ile ya njano. Atakufa njaa ndugu yangu.
Sio comedian wenzie mchangie changie apate suti.
Ah, sasa maisha ya kuchangiwa urudi kwanza hataki yule, kashavuka.
Sasa kajipata.
Kashavuka. Kajipata sana.
Basi Mr. Mwanya, shukrani sana.
Hamna, shukrani.
Leo utakunywa ngapi kidogo ili jicho lako kwa mambo ya jaki?
Mambo ya jaki.